Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zuberi Zitto Kabwe amewataka wananchi wa jimbo la Pandani katika wilaya ya Wete wenye nia ya kumwenzi na kumpenda marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ni kumchagua mgombea uwakilishi wa jimbo hilo kupitia ACT Wazalendo. Zitto ameyasema hayo katika kiwanja cha mpira Kiungoni katika wilaya ya Wete wakati alipokuwa akizindua kampeni za kumnadi mgombea wa chama hicho Profesa Omar Fakih Hamad aliyepitishwa na chama cha ACT Wazalendo kugombea jimbo hilo kwa ngazi ya uwakilishi iliyoachwa wazi baada ya mwakilishi wa jimbo hilo kufariki dunia.
Nenda kapige kura kwa mgombea ambaye ni chaguo la Maalim Seif. Hiyo ni njia yako ya kumpa heshima Maalim. Hiyo ni njia yako ya kumwambia Maalim asante kwa kutuletea profesa, kwa kumlea profesa, kwa kumtunza profesa, kwa kumkuza kiuongozi profesa. Na sasa profesa anakwenda kuchukua majukumu ya kiongozi. Njia yako wewe Mwanapandani ya kutoa sadaka yako na kumshukuru Maalim ni kumchagua Profesa Omar aweze kuwa mwakilishi wa jimbo hili, akaendeleze kazi ambazo Maalim alikuwa akifanya. Lakini kama wewe ulikuwa unaamini katika yale ambayo Maalim aliyasimamia, huu uchaguzi unakupa fursa ya kuyatenda yale kwa vitendo, kwa kwenda kupiga kura. Tunajua wamejiandikisha watu 6,000 na ziada hapa. Kila mmoja wetu bila kujali chama chake, akienda akampigia kura mgombea bora zaidi miongoni mwa wagombea 10 ili kwenda ndani ya baraza la wawakilishi, maana yake ni kwamba wewe unamheshimu na unamwenzi Maalim Seif Sharif Hamad. Ndio maana nimesema uchaguzi huu si uchaguzi wa kawaida, si chaguzi kama chaguzi zingine, ni uchaguzi wenye mafunzo makubwa sana kwa Wanapandani, kwa Wazanzibari na kwa Watanzania, kwa sababu ni uchaguzi unaofuatiliwa na dunia nzima kutazama Wanapandani mtamwangusha Maalim Seif kwa sababu tu hayuko nanyi duniani, au mtaendelea kumuishi Maalim Seif kwa kumchagulia kipenzi chake Profesa Omar kuwa mwakilishi wa jimbo hili. Mtamchagua Profesa Omar? Mtamchagua Profesa Omar? Wangapi wana
Mapema mgombea huyo wa uwakilishi wa jimbo la Pandani Profesa Omar Fakih Hamad aliwaomba wananchi wa Pandani kumpa ridhaa ili akawatetee yale yote yanayotakiwa kufanyika ndani ya baraza hilo la uwakilishi.
Vitu hivi vitaendelea. Tofauti ni kwamba vitaendelea akiwa marehemu Maalim Seif hatunaye duniani. Kwa hiyo ili tuweze kuviendeleza jinsi alivyokuwa anapigania, ni kuhakikisha kwamba mafundisho yake, miongozo yake tunayaendeleza. Mimi
Naye Salim Bimani aliwataka wananchi wa jimbo hilo la Pandani kuhakikisha wanarejesha tena jimbo hilo kwenye himaya ya chama cha ACT Wazalendo kama ilivyokuwa hapo awali.
Profesa Omar Fakih anatangazwa mshindi wa jimbo la Pandani.
Nyumba kwa nyumba kumwombea kura, mtafanya kazi hiyo. Mimi leo hapa.